Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nishukuru kwa walimu wangu wa Kiislamu wamekwenda vizuri alhamdulillah, na mambo yameenda sawa na uwanja umechangamka, na huu ndio ushindi tunaotaka. Kwanza tuseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunamaliza tu dakika, kwa sababu tulichokuwa tunakitaka kimeshaeleweka. Tulikuwa tunataka tujue nafasi ya Yesu ni nini. Tumeshajua. Sasa tulikuwa tunasikia Yesu Mungu we, Yesu Mungu we. Kumbe sasa hivi Yesu sio Mungu tena, na kila mwalimu wa Kikristo akija asemi kama Yesu ni Mungu, bali anatuambia Yesu ana Mungu wake, huyo Mungu wake baba yake. Na sisi tunasema hivyo hivyo, Yesu sio Mungu. Kwa hiyo ngoma ni draw. Sasa sijui hapa kama tunaendelea na kitu gani? Ni sawa sawa tuna mtu anaamua tu kucheka, ana kuchekesha, anaamua tu anajitekenya mwenyewe alafu anacheka ili mradi tu mtu afurahi. 20:20 Mathayo, alafu baadaye ni ulize swali. Simple question.
20:20 kitabu cha Mathayo inasema,
Kuna kitu alikichomekea kidogo tukiulize. Twende haraka haraka.
ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Ndio.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto
Ndio. Hao walisema Yesu kapewa mamlaka yote na Mungu, kapewa. Endelea na andiko.
katika ufalme wako.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Akasemaje? Ndio.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Ndio.
Wakamwambia, twaweza.
Ndio.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto, sina amri kuwapa, bali watawekewa tayari, watapewa wale waliowekewa tayari na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. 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 Takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu hana mamlaka duniani tu hapa, kaombwa kitu kasema hiyo mimi siwezi. Atakayeweza ni wale ambao Mungu kawawekea mamlaka siku hiyo. Kwa hiyo Yesu tunakuona hana mamlaka yoyote, mamlaka yote yapo kwa Mwenyezi Mungu ambaye sasa tunasema la ilaha illallah.
Illa Allah.
Swali langu sasa lipo katika 27 Mathayo 46.
Naam, 27 Mathayo 46 inasema,
Inasemaje?
46 inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Akasemaje? Maana yake Takbir. Kumbe tunaona Yesu alipatwa na dhoruba, akakamatwa na binadamu. Mungu anaona mwanawe anakamatwa, alafu anapelekwa juu ya mti. Kaona hapa sasa kuna mpango wa kufa. Sasa Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali langu sasa, huyu Yesu anamwita Mungu gani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Huyu Mungu aliyomwita Mungu wangu ni Mungu wangu, jina lake nani? Swali langu.
Sasa wao wanadhani labda hilo swali lao kwa hilo jina mimi labda nashindwa. Inawezekana labda ndio wanashangilia hiyo. 6:6-2 Kutoka. Yaani kuna vitu vingine wala hakuna shida yoyote. Mimi sipati tabu hiyo, lakini kwa nimekita kwenye mada 6:2 Kutoka.
Inasema katika 6:2 kitabu ni cha Kutoka. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Nini? Asante, hilo hapo jina. Nasemaje? Hilo hapo kuisha. Si hao hapo. Nimesema hawana maswali magumu ya kuniumiza. Jina hilo hapo ndio baba yake huyo hapo. Kuna shida hapo? Kwa hiyo mliona ni swali gumu? Hivyo vichwa hivyo hapo vyote hivyo. Hiki kichwa nakijua. Hao wote wa kwanza babu yao wote. Haya, hiyo hapo jina Yehova. Haya mnasemaje? Si mada imeisha. Nimeshajibu swali. Haya, nafafanua sasa mambo mengine ambayo watu walipotosha. 90 Zaburi aya kwanza.
Zaburi 90 aya yake ni ya kwanza.
Wakristo nimejibu sijajibu?
Kash.
Amekuja na kitu kingine. Soma hiyo Zaburi.
Zaburi 90 aya yake ya kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Ndio. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa.
Tunaposoma maandiko tuwe na knowledge nayo. Wewe Mungu umekuwa nini? Hebu ndio.
Makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Kizazi chetu wanadamu kilianzia kwa nani?
Adam.
Si kwa Adamu. Ndio Mungu amekuwa makao yetu toka kizazi kuanzia Adamu. Hiyo ni sifa ambayo inatuzungumzia sisi wanadamu. Kinachofuata sasa kinakwenda kwa Mungu, kinazungumza nini? Endelea.
Inasema kabla haijazaliwa milima wala haujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu
Ndio. Kabla milima haijazaliwa wala dunia hujaiumba, tangu milele hata milele. Haya, unaona sifa hii ya Mungu hiyo, tofauti ulivyosema wewe. Kwa kuna sifa ya kwanza, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kizazi chetu ni Adamu na Hawa. Tukishatoka hapo sasa, kabla dunia haijaumbwa, kabla chochote, yeye ni Mungu tu. Yeye ni Mungu tu.
kabisa.
Sio kwamba alipotumba sisi ndio akawa Mungu. Kabla hajaumba chochote, yeye ni Mungu. Kwa pale kuna sifa ya kwetu, kizazi baada ya kizazi. Sifa ya pili inarudi kwake Mungu, yupo kabla chochote. Unapotosha kwa makusudi, mdogo wangu, unakwenda jehanamu mwenyewe kwa kujitakia. Wallahi niambieni, mtoto anakwenda jehanamu kwa kujitakia. Baada ya ngapi? Mbili. Bado. Sasa tunatafuta sasa nafasi. Hebu nisomee 3 Qur'ani aya 45. Kwa nataka tu hapo kidogo nipite kidogo.
3:45 inasema hivi katika 3:45 kitabu ni cha Qur'ani.
Kwa sababu msemaji wa mada alianza na 61:9-6. Sasa na mimi nataka nirudi hapo tu kidogo.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu alikupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Nini? Ndio. Sawa. Naam. Naam. Alafu kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Nani? Nani? Ndio. Na wapi? Subiri kidogo sasa. Sio ndo nini? Tunaambia huyo Isa ibn Maryam ana heshima katika dunia na akhera. Yale hapo manake Muhammad hayupo. Hayupo. Kwa mjibu wa aya hii, Muhammad mtafuta kwa tochi na humuoni. Ana heshima duniani na akhera. Tayari eh? Asante. Ana heshima. Sasa wewe mtu mwenye heshima, au inawezekana aya hii mnasoma mmevaa miwani ya mbao. Kama ana heshima dunia na akhera, nyinyi mtafuta nafasi tena. Si mngesoma tu aya peke yenu msikitini, hapo mngeelimishana mngeelewa. Wala mara msingesimama hapa kuja kuzungumza, mngesoma hii aya. Mungu awabariki.
Waislamu, assalamu alaikum. Mabwana, tumekuwa na mijadala miaka mingi, lakini naona baadhi yao bado hawajabadilika, bado wana mambo ya mbango ya zamani. Ulimwengu unabadilika, ndio maana sasa hivi ni kama na kitambi, lakini zamani ilikuwa modo. Ulimwengu unabadilika mashehe. Sasa hapa tumepata faraja moja kutoka kwa mashehe wakubwa sana hawa. Shafii alitoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, na mashehe pamoja na Waislamu kule wakashangilia mno, wakisema sasa kumbe sasa wanaanza kuelewa Wakristo. Hebu isome.
Inasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio. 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 Hii alitoa Shafii, sio mimi. Na Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alimuuliza katika ile Marko 14:60 na kuendelea, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Kwa hiyo sasa mimi leo nataka nijue Waislamu leo 601 Qur'an.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Na hali sasa hapa ndio tunakwenda kuachana hapa. Waislamu hapa leo wanaokiri kwamba sisi hapa tuliopo pamoja na Yesu ni wana wa Mungu, mikono juu. Kumbe sasa Wakristo mnaona hawa wanaongea, wanayaongea wasio ya sadiki. Na nyinyi Waislamu muangalia hawa mashehe, kumbe hapa wanatudanganya. Sasa leo naomba kujua mashehe na Waislamu mpo upande gani? Allah ameshakataa Kwamba mimi sina mtoto maana sina mke. Je, mko upande wa Yesu pamoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini yeye, au mmebaki upande wa Allah? Mlikuwa mnatudanganya hapa, ambao Allah amesema inamkinikanaje mimi niwe na mwana hali sina mke? Yaani mwenyekiti, naomba unielewe hapa. Nataka kujua wako upande gani wa Yesu walioshangilia wakati Shafii anatoa ile andiko kwamba sisi ni wana wa Mungu, au wamerudi kwa Allah wakukiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto maana hana mke? Maana Allah uwezo wa kuwa na watoto kwa uwezo tu yeye hana. Ndio nishauliza mko upande gani? Yaani Maziji mpaka sasa hivi hajaelewa kama nimeuliza swali. Yaani nimeuliza anakwambia swali, uliza swali. Hivi hawako na sisi kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumefanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo naomba kujua hapa mwenyekiti, wako upande gani, wa Yesu au wamebaki kule kule kwa Allah?
Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi Mwansonya kwa swali linaloeleweka la wazi kabisa. Nikaribishe upande wa mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mjibu swali.
Waislam takbir. Bado takbir. Ametoka akimtaja Ustadhi Shafii. Kamtaja sana Ustadhi Shafii. Atakajue si tupo upande gani? Sasa kwa kuwa kamtaja Ustadhi Shafii, nami namleta huyo huyo Ustadhi Shafii Shomari Pango. Fale tafadhali mashkura. Karibu dakika 5 kwa kujibu swali inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nifundishe kidogo, maana mimi ni mwalimu wa kufundisha na nitafundisha kwa sura ya pili aya 116 aliyotoa Ndacha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu majawabu yatapatikana. Endelea.
Na makafiri wanasema, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu kaepukana na hilo,
bali ni viumbe vyake tu,
bali ni viumbe vyake tu. Nenda kwenye ufafanuzi, alisoma Ndacha akasoma haya, ufafanuzi kakimbia. Soma wewe.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa
Wakristo wanadai kuwa Isa au Yesu mtoto wa Mungu
mtoto wa Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe,
ati eti Mwenyezi Mungu kamwita mwanawe,
kama ilivyo katika vitabu vyao,
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Lakini ukisoma vitabu vyao,
Lakini ukisoma vitabu vyao wenyewe, ndio Adamu pia kaitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo
utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo hawamwamini Adamu kuwa mwanawe,
lakini hawamwamini Adamu kuwa mwanawe maskini. Endelea.
Hata ukitazama Luka 3:38, Hapana shaka
Endelea. Anamaliza Farsi, hapana shaka uelewa wao mdogo. Unasemaje Farsi?
Kuwa uwana huu wa Mungu
Uwana huu wa Mungu
wa huruma na mapenzi tu.
wa huruma Naendelea.
Kama vile
mtu
amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye.
anavyomwita mwanangu Endelea.
Si uwana wa kizazi.
Takbir. Wameelewa sasa hivi? Wameelewa. Wameelewa. Ndio maana unasikia unaweza kupita njiani ukamkuta mtu, shikamoo baba, marhaba mwanangu, kakuzaa. Lakini swali lake kaja kuuliza, mko kwa Yesu au kwa Allah? Kwanza huo wana wa Mungu wenyewe, huo wana wa Mungu wenyewe ni wa mapenzi. Na nikatoa mimi Yohana 3:1, hata wewe Ndacha na Myahudi ni mwana wa nani? Wa Mungu kwa mapenzi, sio wa kuzaa, wa mapenzi. Allah kakataa wa kuzaa, lakini akaniulizaje? Mungu hana mke. Wakristo wanayekubali Mungu ana mke, vidole juu. Siasa kasoma wenyewe. Mungu wetu hana mke. Je, Mungu wenu ana mke? Mbona hamtaki sasa?
Hamjamuelewa mwanzoni hata alichokisema. Lakini Firdausi nataka kwa mara ya kwanza kamtunze Myahudi kajibu swali katika siku zote. Leo Myahudi kwa mara ya kwanza kajibu swali. Mpe. Myahudi, chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo. Wakristo mshangilieni Myahudi. Piga makofi. Kwa sababu Myahudi kaulizwa na Maulana, Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akauliza Mungu huyo jina lake nani? Akasema jina lake nani? Yehova. Kwa hiyo anakubali Mungu wa Yesu anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo Yesu sio nani? Kwa mara ya kwanza anakiri Mungu wa Yesu anaitwa Yehova. Muache kutuambia Yesu Mungu, kumbe Mungu wake umesema anaitwa Yehova. Umetegwa, umetumbukia tumbu. Kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Natoa sifa moja ya Mungu alafu tutapiga takbira, tusemeni inshallah. Zaburi 121 mstari wa 4. Naam.
Zaburi
121:4. Naam.
Naam.
Ndio.
Hatosinzia.
Mungu hasinzii wala afanyeje?
Wala hatolala usingizi.
Wala Mungu halali usingizi, sifa ya Mungu. Yesu we ulilala, Mathayo 8:23. Changamka kaka.
Anasema Akapanda chomboni.
ndio. Bwana Yesu akapanda chomboni.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini.
Hata chombo kikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Hata chombo Kikawa kinataka kuzama. Endelea.
Kikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Ndio.
Naye
alikuwa
amelala
usingizi.
Inshallah Ustaz Shafi hapo hapo dakika 10.
Asante sana. Waislamu takbir. Takbir. Raha sio raha. Raha sio raha. Nataka niseme na Waislamu wanaonisikiliza duniani na wanaonisikiliza hapa Tanzania. Tukisema duniani kinaya huko nje. Maana msije kuniambia kwani Tanzania sio duniani? Mimi bwana nashukuru na maneno naweza kukushawishi hata ukiwa unafunga ndoa hapa jambo la harusi, afu nikakwambia ndoa mbaya afadhali kufa kuzuri, na ukabadili ukaenda kufa. Yaani kaona kabisa kufa kweli kuzuri kuliko ndoa. Kweli Saidi John nakwambia. Nilijua tu mwalimu utacheka. Kabisa. Waislamu tunafanya hii kazi na tumerudi katika kufanya kazi ya Mungu. Tena ukweli wa kufanya kazi ya Mungu tumerudi, mahama kana tumerudi. Lakini jambo ambalo Waislamu nyinyi mnatokea kushirikiana na sisi, sisi tununulieni vifaa na safari za kwenda mikoani. Leo Ndacha mnamwona katoka huko anasema anataka kuimaliza Tanzania kwa mikutano kama hii. Sasa sisi tunataka tupite vijijini, twende tukawaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu utamu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ni raha, lakini hizi haziwezi kufanikiwa kama Waislamu hamtakuwa tayari. Waislamu utayari wenu nyinyi, sisi ndio tunaweza kupambana kuelekea kufanya dini ya Mungu mahala popote Tanzania tunaweza kufika. Lakini nafika mahala tunajiuliza, magari tutakwendaje, mafuta tutakwendaje, vyombo tunapata wapi, kamera tunapata wapi? Yani tunajiuliza, huwa tunakaa kikao chetu tunajiuliza nani atasapoti hivi vitu si twende vijijini. Siku moja Bakozi akaniambia tujaribuni gari basi kuifunga misahafu chini pale labda itembee huko. Nikamwambia sasa itakwendaje kufanya kazi ya Mungu, iko lazima watu wapatikane waseme. Na wasemaje ndo sisi, hakuna mwingine. Wallahi wa billahi Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo, dini hii ya Uislamu lau kama sio dini ya Mungu kwa namna sisi Waislamu tulivyo, ingekuwa ishapotea sasa. Yaani sisi Waislamu tunathamini sana dunia kuliko maisha yetu ya akhera. Mimi nataka nikwambie jambo Muislamu, Dunia si chochote, kuna siku utaiacha, utakwenda akhera. Yani hapa ulipo utaondoka, utake usitake. Nenda kapige mfano wa sura yako ilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani. Tazama sura yako ya mwaka 2000 na 2024 zinafanana? Kama zifanani, safari kuelekea kwa Mungu imefika. Utakwenda kujibu nini kwa Mungu dini yake umeichezea? Mafika mahala mnakwenda kununua jezi za mpira SportPesa 50,000. Kwa nini usituletee sisi katika dini? Mnakwenda kununua wachezaji wa mpira, Chama ananunuliwa, sijui nani ananunuliwa, mahela kibao mnatoa. Mpira kwanza haramu. Leo unasema wazi na dunia ijue mpira haramu. Kwanza mnacheza uchi, cha pili mnavaa kamari, cha tatu wakati wa swala unapita, cha nne uongo mpirani. We mtu kama Pacome anachukua mpira anaenda hivi anakutisha afu anarudi huko. Sasa ujinga uwanjani pale anakudanganya kabisa, unaona? Basi watu wa Simba washakasirika. Sasa yeye mziki wa Pacome Aziz Ki na yule mtoto Mzize, mtu anatokea wapi? Ah, mpira sipendi, haramu kabisa mutlaq. Na usiniambie habari ya mpira, haramu kabisa. Bakozi sijui Yanga huyu. Kwa hiyo Waislamu tunahitaji tufanye sapota kwa ajili ya jambo hili, tusemeni insha Allah. Naomba kwanza nifanye dua alafu nichukue sadaka kutoka kwenu, tusemeni insha Allah. Itikieni amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumekaa katika viwanja tunakutangaza wewe ya Rabbal alamin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni Satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukamuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni. Tusemeni astaghfirullah mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Waislamu, naomba tuchange angalau 400,000 kwa ajili ya kufanya safari zetu za mikoani. Kama kuna watu wanaweza kutunulia vyombo, naomba watu 20 watakaompa Mungu shilingi 10,000. Lakini Sharifu Firdaus na Sharifu Saidi John, we mdogo wangu sasa hivi umekuwa sharifu mkubwa katika masharifu. Dua zako watu wanazipenda na zimekuwa makbul, na umekuwa mstari wa mbele kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Do, we bwana, we nakukumbuka we. Mungu akufanyie wepesi. Najua hata kazi unaoifanya, lakini ulichokutoa Mungu akufanyie wepesi. Toa kikubwa sana, siwezi kuelezea nafanya kazi gani, lakini Mungu ampeleke juu sana. Naomba mwingine wa pili, ni dakika 3 zimebaki.